Nyumba zaidi ya 100 katika mtaa wa Kombo Masai, kata ya Malolo mjini Tabora zimezingirwa na maji kufuatia mvua kubwa iliyonyesha usiku wa kuamkia Disemba 27. Baadhi ya wananchi wa mtaa huo wa Kombo Masai wamezungumza na vyombo vya habari kufuatia mvua hiyo ambayo imenyesha na inaendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini, ambapo wamesema kwamba nyumba zao zimezingirwa na maji na kusababisha baadhi ya mali zao kuharibika ikiwemo kuloana kwa magodoro, nguo pamoja na vyakula na baadhi ya vitu vingine ambavyo vimesombwa na maji, huku wakieleza maji hayo yamesababisha kukwama kwa shughuli zao za kipato cha kila siku ikiwemo watoto kwenda shule. Ripoti hii ni kutokea mkoani Tabora na hawa ni wananchi wa Kombo Masai, manispaa ya Tabora.
Tulishtuka usiku saa 8 usiku, nikashuka kitandani nikakuta maji yamejaa mpaka godoro likawa limelowana. Tulipotoka hapa nje ilibidi tujaze hapo vifusi hapo tujaze mchanga, lakini na vyenyewe havikusaidia, maji yalipanda kwenye mifuko yakaingia ndani. Kwa hiyo magodoro yamelowana, mchele umeloa, vitafunwa huwa tunapika mamalishe vimeloa na vyenyewe. Tumepata hasara ya vitu mbalimbali. Wapo watoto wadogo walihangaika, tulihangaika sana usiku, ilibidi tuwapandishe juu ya meza ili tu kuwasaidia wasikanyage maji. Kwa mvua ya mwaka huu hapana, maana maji kweli huwa yanajaga, lakini huwa yanajaga labda mwezi wa kwanza, lakini sasa hivi yamewahi sana kujaa na mvua zimewahi sana kunyesha. Kwa hiyo mwaka huu mafuriko yatakuwa ni mengi sana. Sidhani kama tutaweza
Mkuu wa wilaya, nilikuwa naomba utaratibu ufanyike, daraja lile pale maji unayoyaona haya yanayoasili nyumba hizi ni maji yanayotoka karakana. Hapo ndio njia ya maji. Sasa yakifika hapo hayana njia ya kwenda hivi, ndio yanakuja kwenye mitaa yetu hii hapa.
Kwa hiyo tatizo la daraja sio?
Ndio daraja lile pale. Alafu yakisha kuja maji yanajaa nyumba hizi zote hizi unazoziona zimejaa maji. Zimejaa, yani zimejaa maji. Kwa hiyo tunaomba sana hili daraja lifanyiwe utaratibu.
Ndio maana nafanya tathmini nikasema tutakaa na wataalamu wote wa halmashauri.
Hili daraja.
Nitakuwa na taarifa ya Ikomwe, Kakola, wapi kote, sio? Na hapa kwenu, sio?
Sawa.
Kote kwa pamoja, kwa sababu nikifanya nitakuwa nimefanya jambo moja kwa wakati mmoja. Nipeni muda, jambo hili sio la kwangu, ni la Mwenyezi Mungu, sio?
Sawa.
Limetokea na tumeanza kuona athari. Sasa acheni na mimi nikusanye, nikae na wenzangu, alafu tutarudi kuja kufanya.
Sawa.
Sawa eh?
Maji yamejaa.
Hapa sisi wanaokuja hapa sisi hatuathiriki. Kwa mfano kwenye maji kama haya yalikuwa na flow vizuri, wanakuja watu wanalima, wanatengeneza mitaro. Sasa wanapotengeneza mitaro ndio wanasababisha mafuriko, matuta makubwa, angalia kama pale.
Sawa.
Sasa na wanaolima hapa wanatoka sehemu mbalimbali, sio wakazi wa hapa. Ukisema unalalamika, wananchi unaweza ukapigwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri hivi, wasilime, maana tunashukuru kwamba tulichanga hela kidogo mwaka huu. Tumetengeneza, tumetanua mtaro, imesaidia. Lakini mheshimiwa, wanaolima hapa ukifanikiwa kuweka wanted, wasilime na wasifanye chochote basi.
Mimi ninakubaliana na nyinyi mnavyosema. Ninakubaliana na nyinyi kwa sababu kwanza hii taarifa mliniambia mwaka jana, mwaka huu wakati nimefika tu hapa. Na nikaja hapa niliona nikasema hatuwezi kufanya kitu chochote saa hizi mpaka tuhakikishe kiangazi kimeanza. Na ile kazi ilifanyika, sio? Mama alikuja na mheshimiwa diwani wa Mpera nao walikuja. Na mimi nashukuru tuliungana na nyinyi tukafanya ile kazi. Niachieni kwa sababu maamuzi ya mtu mmoja hayawezi kunani mara moja. Naomba nipeleke vile vile kwa wenzangu madiwani, tukubaliane kwa sababu wenyewe ndio wenye manispaa. Kama tunaruhusiwa kulima ama haturuhusiwi kulima, sio? Kwa sababu kuna master plan ya ramani ya mji wetu ilivyo, sio?
Ya eneo.
Lazima tufuate utaratibu. Kwa hiyo jambo hili liende kwenye maamuzi. Kwa sasa hivi katika siku ya leo hali hii ilivyo, naombeni tusaidiane. Kwanza kutoa taarifa, pili muhakikishe wale wasiojiweza, kuna wazee, vijana, hasa watoto, sio? Mvua itakapokuwa inanyesha na toeni na kutoa mali zenu kule ndani zitoke nje kwa wakati mwafaka. Tunaelewana ndugu zangu? Hii ndio hali ya haraka, lakini katika hali ya muda mrefu nitarudi tu nitauliza mtarani.
Kwa hiyo hali ya haraka nipeni na mimi muda, sio?
Muda tunakupa mheshimiwa.
Nitahakikisha kwamba jambo hili tunaliweka vizuri.
Tunakupa.
Master plan inasemaje? Hapa ni eneo la kulima au ni eneo la